Baada ya barua ambayo imetoka kwa msajili wa vyama vya siasa nchini kuenea mtandaoni siku ya leo ya Oktoba 3, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijakaa kimya, wametoa tamko lao. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekiri kupokea barua ya msajili wa vyama vya siasa nchini kuhusu uchaguzi mkuu wa ndani wa chama hicho na kusema chama hicho hakijakiuka sheria ya vyama vya siasa nchini wala katiba ya chama. Chadema wamesema katiba ya chama hicho inatoa mamlaka kwa kamati kusogeza mbele uchaguzi mkuu wa ndani ya chama na kwamba mamlaka ya kufanya marekebisho hayo yameachwa kwa kamati kuu. Chadema wamesema kamati kuu ya chama ilikaa katika kikao chake cha tarehe 27 na 28 Julai 2019 na kurekebisha ratiba ya uchaguzi ambapo utakamilika mwezi Disemba kwa ngazi ya taifa, na katika hatua ya sasa chama kinaifanyia kazi barua hiyo ili iweze kuifikia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndani ya muda husika uliopangwa. Barua hiyo imetolewa leo Alhamisi na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tumaini Makene, ambaye ndiye sahihi yake ilipigwa katika barua hicho. Japo kuna sehemu na nukuu, tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama inaweza kurekebishwa kwa kusogezwa mbele kwa muda usiozidi mwaka mmoja toka mwisho wa uhalali wa uongozi uliopo. Mamlaka ya kufanya marekebisho hayo yameachwa kwa kamati kuu. Mwisho wa kunukuu moja ya kipande katika barua hiyo ambayo ilitolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Pasco Mwakioma.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika